Bungeni Leo.
Mheshimiwa Spika, Kilimanjaro Airports Development Company yani KADCO ni kampuni iliyosajiliwa mnamo tarehe 11 mwezi Machi mwaka 1998 kwa mujibu wa sheria ya makampuni sura 212. Katika utekelezaji wa sera ya ubinafsishaji nchini chini ya serikali ya awamu ya tatu, serikali iliamua kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro kiendeshwe kupitia sekta binafsi. Kwa hivyo serikali kupitia maamuzi yake ya tarehe 6 mwezi Julai mwaka 1998 iliamua usimamizi na uendeshaji wa KIA utekelezwe kupitia sekta binafsi. Maamuzi hayo ya serikali yalitokana na sababu mbalimbali zikiwemo za gharama kubwa ya uendeshaji wa kiwanja hicho wakati huo. Kwa wakati huo TAA ilikuwa haijaanzishwa. Mheshimiwa Spika, kufuatia uamuzi huo, serikali na KADCO iliingia mikataba mitatu ambayo ni mikataba ya wanahisa, yaani shareholders agreement, ambao ulikuwa baina ya serikali na wanahisa wenza, na mikataba miwili ambayo ni mkataba wa uendeshaji, yaani concession agreement, pamoja na mkataba wa ukodishaji, yaani lease agreement, baina ya serikali na KADCO. Mikataba ya uendeshaji na ukodishaji ilisainiwa tarehe 10 mwezi Novemba mwaka 1998. Mheshimiwa Spika, tarehe 14 mwezi Mei mwaka 2009, serikali kupitia iliyokuwa Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi ilielekezwa kununua hisa za wanahisa wenza wa KADCO na kuelekezwa kuwa TAA iendeshe KIA. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua hiyo, kuanzia mwaka 2010 KADCO iliendelea kusimamia na kuendesha KIA kupitia mikataba ya uendeshaji, yaani concession agreement na ukodishaji lease agreement, ambayo ukomo wake umefikia leo tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, uamuzi wa serikali. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kiwanja cha KIA kinamilikiwa na serikali kupitia TAA na kwa kuwa mkataba wa uendeshaji yaani concession agreement pamoja na mkataba wa ukodishaji yaani lease agreement ambayo ukomo wake umefikia leo tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 2023, na kwa kuzingatia maelekezo ya bunge lako tukufu ya tarehe 5 mwezi Novemba mwaka 2022 na tarehe 4 Novemba mwaka 2023, serikali imeamua kuchukua hatua zifuatazo. Ya kwanza, serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi itakabidhi rasmi kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA kwa TAA kuanzia tarehe 10 Novemba mwaka 2023 kwa kuzingatia sheria, taratibu za serikali na kama ilivyoelekezwa na bunge lako tukufu. Pili, baada ya makabidhiano hayo, serikali itaendelea kuratibu na kusimamia hatua zote za uhamishaji huo ili kulinda maslahi mapana ya taifa. Mheshimiwa Spika, mwisho ninaendelea kulishukuru bunge lako tukufu na kamati zake zote za bunge kwa kazi nzuri wanayoifanya. Serikali itaendelea kutumia ushauri unaotolewa na bunge lako tukufu katika uboreshaji wa utendaji kazi wake. Lengo ni kuendelea kuwatumikia na kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa naomba kuwasilisha.